Maswali yoyote kuhusu kazi, kuhusu muungano wangu mimi na PMM, Billionaire Kid na PMM, chochote kile ambacho waandishi wa habari wangependa kukifahamu, tunakaribisha maswali.
Na kwa kwanza pia mzee baba, tofauti ya mikataba yako ambayo imepita, najua umefanya kazi na management kadhaa kadhaa, tofauti na kule nyuma na hapa sasa hivi, tutarajie kitu gani?
Tofauti ya mkataba ulioingia na PMM, kwanza cha kwanza ni kampuni kwa kampuni, sio kampuni na mtu binafsi. Umenielewa sio? Utofauti wa kwanza ni huo. Huo ndio tofauti mkubwa sana.
Okay.
Yeah, wameingia partnership na Billionaire Kid, sio Richard Mavoko kama msanii.
Sawa.
Yeah.
Na partnership hiyo itadumu kwa muda gani?
Shida mikataba inakuwa ina wanasema ina siri zake. Kwa hiyo napenda natamani hilo swali tuliskip kwa sababu mikataba ina siri, si ndio? Yeah.
Okay.
Hello. Bana, leo mimi naitwa Alwatan Aziz na TZ Time Online TV na swali kwako Mavoko.
Yeah.
Kukaa kimya tunajua, kukaa kimya kuwa kuna mambo mengi sana. Ugumu gani uliupata kipindi upo kimya takriban miezi kadhaa hivi? Kuna ugumu unapata, lakini mikasa, mitikasi na vitu kama hivyo ulikuwa unataka kufahamu kipindi upo kimya. Sasa umekuja, lakini nataka kufahamu yale ambayo ulikuwa unayapata.
Kikweli kulikuwa hakuna ugumu wowote zaidi ya kuwa na stress na kazi zangu. Unajua ndio nimekaa kimya, lakini nilikaa kimya kwa sababu ya kuandaa vitu ambavyo fans pia watavipenda, kuandaa bidhaa ambayo itakuwa sio kama vile ambavyo unafanya kila siku. Najua mimi kila siku ni mtu ambaye najaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Naamini sana kwenye creativity sana sana. Yeah.
Okay, Mami kutoka XXL. Mimi nataka nikuulize kuhusiana na mashabiki wako wamekuwa wakilalamika sana, umekuwa ukiwa ignore, yani hauwapi ile response nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu tu uliamua ukae mbali na social media ama ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sijawahi kuignore shabiki yangu. Kuwa mbali na mitandao ya kijamii kama nilivyosema mara ya kwanza. Kwanza ilikuwa lazima nifanye kazi then nipeleke kwa watu ambao wana support. Sijui unanielewa. Nilikuwa niko focused sana na kazi zangu. Nilikuwa na focus sana na mini tape, full tape na album ambayo inakuja. Kwa hiyo unaona hapo the way inatakiwa ni busy na hii kazi kwa sababu ya kuwafurahisha fans na watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava.
Nimeambiwa kwamba kuna tangu Bongo Flava ianze iwe biashara, hatujawahi kupenyeza mziki wetu katika machati makubwa duniani kama Billboard. Rich Mavoko, unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri kila sehemu, yani kila unapotaka kufika sehemu lazima itengenezwe njia, si ndio? Sisi tunatengeneza, tunaamini watu ambao watakuja nyuma yetu watakuta njia ambayo iko sahihi kabisa. Tusichoke kwa sababu hayo maneno ya kusema tujai kufika Billboard, naamini tutafika, lakini hata kama sisi ambao leo tunatengeneza njia, wa nyuma yetu pia watakula matunda ambao sisi kwa nini tunapigania hii. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania ni kati ya nchi ambao kuna vijana ambao wana vipaji sana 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 kiukweli. Kwa hiyo ni kusapotiana tu na kutengeneza njia ambayo inaweza ikampa mtu mmoja platform kubwa.
Bwana Rich Mavoko, heshima kwako kwanza.
Wewe pia kakangu.
Na maswali mawili na tutapenda timu nzima pia kama utashindwa kusaidie.
Sawa.
Una upeo, unauelewa. Nataka uniambie unaelewa nini kuhusu maharamia? Neno la kwanza. Hilo la kwanza. La pili, umejipangaje kukabiliana na maharamia katika ujio wako mpya? Maharamia wapo wa aina nyingi sana.
Hasa katika kazi za mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Sisi kwa Bongo Movie kidogo kuna wahueni za siri sisi. Kuna kahueni, maharamia hatupati sana. Lakini wanamuziki wa Bongo Flava kilio kikubwa sana kimekuwa katika kuibuka kwa maharamia wakubwa na wadogo. Wanasema shetani ni shetani, hata akiwa mkubwa au akiwa mdogo ni shetani. Kwa hiyo umejipangaje? Kwanza niambia unaelewa nini kuhusu maharamia. Ukishindwa Chege atakusaidia, nitakuinua. Na ukiliweza kesha niambia umejipangaje, umejipanga vipi na maharamia? Asante.
Mimi naomba Chege anisaidie kuhusu maharamia. Brother namheshimu sana, anajua ya.
Chege, Chege, mic imekuja kwako.
Chege, Chege.
Unaelewa nini kuhusu maharamia?
Chege huyo. Chege huyo, Chege, Chege huyo, Chege.
Sasa mbona udaku tena? Mimi ninavyoelewa haramia ni mtu anayedili na mabeberu.
Mabeberu ni nini? Ni watu gani? Haya, Chege naona na yumba yumba.
Sheta msaidie.
Sheta kwa Sheta huko hapa. Simama. Muongo wewe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Natakiwa kujibu maharamia au mabeberu?
Kwa pamoja kaka.
Wote.
Wanafanana hao.
Na mimi kwa uelewa wangu mdogo na shule yangu ndogo, maharamia ni watu wezi. Sasa sijajua, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
Hilo ndio jibu sahihi la maharamia kokote pale. Mharamia au maharamia ni wale watu wanaotumia jasho lako kujinufaisha wao. Wapo aina nyingi. Kuna wale sio tu wezi wa kazi zako, hata wale wanaotumia njia yako, effort yako, uwezo wako wa kujipambanua, creativity yako katika kazi yako, kisha wakakuziba kuchukua wao, pia ni maharamia.
Wezi wa kazi zetu, si ndio?
Mheshimiwa ametikisa kichwa, labda unatusaidia maharamia, mzee mwenzangu. Maharamia
Ni sahihi kabisa unachozungumza, kwa sababu ni wezi ambao mara nyingi wanatumia hususan kwenye kazi za sanaa kuziiba, kuzitumia bila kufuata utaratibu wa kisheria, wakati wakiwa wanajua kwamba kwa kutumia kazi ya msanii ambaye amefanya, ametunga, ameingia studio, ameingia gharama, lakini anaitumia tu bila kulipa ile ambacho anatakiwa kulipa, kwa sababu mtu yoyote anayetumia kazi ya msanii anatakiwa alipe kitu kinaitwa mirabaha, royalties, ambayo inakusanywa ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia kazi za sanaa, kwa sababu mtunzi tu akitunga automatically amekuwa yuko protected na copyright kwa mujibu wa World Intellectual Properties. Kwa Tanzania tunayo sheria ya haki miliki na haki shiriki. Kwa hiyo mtu yoyote, iwe media, iwe studio, iwe harusi, iwe roadshow, anapotumia kazi ya msanii bila ridhaa yake anatakiwa alipe. Hata akifanyia remix au akizalisha kwa mara nyingine, lazima awe na mkataba ambao wanaingia mkataba kwa ridhaa yao bila kulazimishwa na mtu yoyote, wakiwa na akili timamu wanakubaliana, kwa sababu hiyo kazi ni bidhaa, ni biashara kama zilivyo biashara zingine. Huwezi kutempa na fragrance, ina maana perfume tu au champagne au Toyota, product ya Toyota au Benz, kwa sababu zimelindwa na hiyo sheria nilikwishaitaja. Lakini kwenye intellectual properties ni mali ya mtu, lazima uingie naye makubaliano ya kutumia hiyo kazi, otherwise uweze kulipa.
kwa mujibu wa World Intellectual Properties, maharamia usiku wa leo hawana nafasi, tumeenda kuwapiga. Bwana Rich, umejipangaje?
Ndio kaka.
Sasa najua maharamia hawatofurahishwa na hicho, watapanga, utaletewa binti mzuri ukajua huyu nimeokoa, kumbe ni mbinu za maharamia. Umejipangaje kupambana na maharamia leo baada ya uzinduzi wako wa Mintech?
Mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu anaweza mbariki mtu yoyote yule. Nikisema nimejipanga, sijui nitaweka mabaunsa, nitafanya nini, nitafanya nini, lakini mimi naamini nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hii talent nimepewa na Mwenyezi Mungu na lazima tu maharamia watashindwa.
Asante, asante, asante.
Okay. Richi amesema ya kwamba alikuwa ana stress za kazi zake, lakini pia ni muda mrefu sana hayupo, yani hatumuoni. Na mimi nakumbuka ni miongoni mwa watu niliofanya interview na dada yetu Doki hapo, lakini pia aliniambia upande alotoka mwanzo wamemuharibu sana Rich Mavoko. Leo tupo na Rich Mavoko, tunaomba tuthibitishie hilo tafadhali.
Kiukweli,
Naitwa Feti kutokea HBTV.
asante sana dadangu Feti. Kiukweli sipendagi sana kuongelea habari ambazo zimepita kwa mimi. Yeah. Kama sister yangu hapa ameongea chochote, ameongea kwa yeye anachokiona, lakini kwa mimi ananijuaga. Mimi sipendi kuongelea vitu ambavyo vimepita na kuomba sana hii swali tuliskip.
We clear the air.
Kwa nini leo Mama Rich Mavoko hayuko hapa?
Mama njoo. Mama yangu njoo.
Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama,
Mama, mama, mama, mama,
mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama Richard we, mama, mama huyo, mama shikamoo.
mama.
Kupenda sana, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii talent kubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Piga kelele moja. Asante mama, tunaomba uwasalimie Watanzania.
Ndugu zangu, nimeelewa sana kwa usiku huu wa leo, kwa kweli nashindwa hata kuzungumza. Habarini za saa hizi, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku huu wa leo sina neno lolote la kuongea, maneno yote yameyamaliza Richi, na ndio hapo mimi mwisho wangu. Nimeelewa kwa kweli, asante.
Sudi mimi mama wangu hapendi sana kuongea.
Mwalimu mstaafu huyo, na ualimu wake ndio uliosaidia kukufunza mpaka leo Rich Mavoko anakuwa hivi.
Yeah, rudisheni mambo. Yeah.
Tumsindikizeni mama jamani na wimbo mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo. Piga kelele moja. Ndugu zangu waandishi, tuko vizuri?
Naitwa Mgenge kutoka Clouds Plus. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua Rich Mavoko umekaa kimya kwa muda wa zaidi ya miezi 6 na unafahamu kwamba watu wanakusubiri na watu wanataka kusikia vitu vizuri na ulikuwa ukiandaa kitu kizuri. Umepata changamoto gani kwenye uandaaji wa mini tape yako, especially kwenye production?
Kiukweli kulikuwa kuna changamoto kubwa sana sana. Sisi kwa wasanii tunajua kazi kupotea, mara diski sijui kazi hazipo na umesharekodi, umesha mix, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na pia nimpe hongera sana Abidadi, ni kati ya maproducer ambao walijitahidi kufanya kila linalowezekana kazi zangu zifike kwa Watanzania. Sasa tumpigeni makofi Abidadi. Yeah, brother.
Oh, sorry. Okay. Naitwa Lea Sere, Director of Din Space Entertainment. Swali langu kwako wewe Rich Mavoko. I understand that umepitia changamoto nyingi. Sasa swali langu kwako wewe, now that you've released this mini tape, una mpango gani wa kuvuka mipaka? For instance, you are popular kwa upande wa Tanzania, but nataka kukuona ukivuka borders East Africa, creating big shows, unajaza stadium pia Uganda, Kenya, Rwanda, so unapangaje? It's only sad tukiona Watanzania tu msanii mmoja au wawili wanapita huko. We wanna see more artists. So what are you planning for us? Thank you.
Swali zuri sana dadangu. Mimi naamini kila kitu kina mipango. Mtoto hawezi tu kutembea, lazima atambae, si umeelewa? Asema dede, tete, mwisho atatembea. Kwa hiyo kila kitu tuna mipango nacho, na nafikiri utaweza kuona Mungu akitujalia uzima, sisi wote tutaweza kuona nini na nini nimeandalia. Mimi niko kwenye kukuzikimbilia ndoto zangu. Hata kama nikikutana na kizingiti chochote, namwamini Mungu na mtafika. Kuko na mipango hiyo, lakini haiwezi kuwa tu kwa haraka. Lazima ufuate step. Utafanya hivi, utafanya hivi na hivi, utafika pale. Ukisema unataka kwenda tu huko, huko nao pia kuna watu. Yeah.
Jamani.
Okay, kuna swali ambalo mimi nilikuwa natamani kufahamu pia.
Yeah. Jamani.
Rich Mavoko uko kwenye muziki kwa takribani miaka 10 na inaweza kuwa inazidi pia. Na this time around umekuja na mini tape. Naamini wasanii wengi sana ambao wana zaidi ya miaka 5, 9, 10 wanakuja na kitu kikubwa kama album, mixtape, LP na vitu kama hivyo. Kwa nini ni mini tape na sio album?
Ni mipango. Ndio maana imekuja mini tape, then inakuja full tape, afu inakuja album. Sijui umeelewa?
Okay.
Ya, masuala ya kukariri kidogo tu sikariri.
Sawa. Na katika hii mini tape maybe, kwa nini umeamua kufanya kazi kwa asilimia kubwa peke yako pasipo kushirikisha mtu mwingine yoyote?
Kuna kazi na AY my brother ambaye kwenye mini tape yupo. Full tape inakuja kama nilivyokuambia, kutakuwa na wasanii wengine wengine na wengine. Mimi nashirikiana na wote, na ndio maana umepata nafasi ya wasanii wenzangu pia kuja kushuhudia launching yangu. Kwa hiyo tuombe tu wae, full tape itakuwa na vitu vingi sana sana.
Yeah. Eh bwana.
Okay, cha mwisho kabisa, umejipangaje kuhusiana na distribution? Tunafahamu sasa hivi streaming, digital na pia Watanzania wanahitaji kupata hardcore kuhusiana na kazi zako maybe. So umejipangaje kwenye hili swala zima? Kwa sababu naamini kukopi ama usambazaji kidogo ni changamoto kwa swala zima la mini tape, EP, album na vitu kama hivyo.
Kiukweli nimejipanga, lakini kama alivyosema Mwijaku, maharamia ni wengi. Leo tu mimi tape watu wameupload asubuhi tu nimeamka, nyimbo zote zimeuploadiwa, zote 8. Na mimi mwenyewe nyimbo sijui nani ka-upload. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu ambavyo tuna invest sana kama unavyojua. Alafu mtu mwingine anaweza akachukulia tu kawaida. Si unanielewa? Ameweza kuupload kwa uwezo wa Mungu, tumejaribu kublog huku na huku. Si unanielewa? Kwa hiyo maharamia wapo kwa njia nyingi kama hivyo. Tunajaribu kujipanga kufanya biashara hii ije kuleta pato kubwa sana kwenye serikali yetu. Na ndio maana unajaribu kuona vijana wengi tumekuwa serious sana na muziki. Muziki wa Tanzania kiukweli, sitaki kuwa mwongo, uko serious sana kwa East Africa. Sitaki kuwa mwongo.
Yeah. Bwana Richard, mimi naitwa Petit Man wa Kuache, CEO kutoka X Entertainment.
Ndio.
Yeah, sasa
Mbona sikuoni ng'ombe? Nataka nikuone. Ng'ombe.
Ng'ombe kama ng'ombe.
bwana nipo hapa.
Uko wapi ng'ombe?
Niko hapa mzee wangu.
Nakubali.
Sasa bwana.